Samahani sana, inawezekana nikajikwaa kwa sababu kukaa muda mrefu sehemu muda mrefu ni sawa na kuku kamfunga kamba muda mrefu, utakapomfungulia nakuwa ni kama hayuko huru bado, nafikiri ana kamba, kumbe umeshamtoa kamba.
Ndio, ndio, ameshafunguliwa.
Kwa hiyo ninaweza nikazungumza baadhi ya maneno ukakuta baadaye kusema CCM, mimi nikasema Chadema. Kwa hiyo nani, kwa katika ulimu unapofanya vile msifikiri makusudi, hapana, ni kwa sababu mimi miongoni, kama alivyosema mwenyekiti wangu, ni miongoni mwa waasisi katika nani upande wa upinzani.
Ule ule
Basi ni kwa salamu za chama niseme CCM.
oye oye oye!
CCM oye! CCM oye! Asante sana.
Ulimi we mwepesi.
Ndio. Kwa jina langu naitwa Richard Mwenajira Kibona. Nilikuwa kiongozi wa chama vya upinzani toka vimeanza 92. Nilikuwa NCCR Mageuzi kama katibu wa kata ya Vwawa. Tukarudi nikaja TLP nikawa katibu wa wilaya miaka 12. Tumekuja Chadema nimeongoza kama miaka 7 kama mwenyekiti wa wilaya wa Chadema. Kwa hiyo upinzani umenikaa moyoni mwangu.
Wakati ule
Lakini nafika mahali kila chenye kuwa na mwanzo kinakuwa na mwisho. Nina semi zangu za Kiswahili mara nyingi natumia. Hakuna masika yasiyo na mbu na mwenda kwao si mtoro. Ninachotaka ambacho labda mtaudhika kama wana CCM, ndivyo nilivyozaliwa kama mtoto wa mwenda njira. Vyama vyote ni vizuri. CCM ni nzuri ambayo nilikuwa nimeitoroka. Chadema ni nzuri ambayo nimeiacha. Lakini uongozi ndani ya vyama, baadhi ya viongozi ndani ya vyama ndio wanatufanya kwamba tuone kwamba chama ni kibaya.
Kweli baba.
Mtaniuliza kwamba leo kama ulikuwa na ubaya uliutoa, leo unarudi kivipi? Maanake swali ndio litakuja. Ubaya unatofautiana. Ubaya unatofautiana kwa maana kwamba unaweza ukaenda mahali pana ubaya, lakini kuna ubaya ambao una nafuu. Nafikiri ikifika mahali pengine unafika unapigwa kofi, ubaya huu utatoroka. Ubaya mwingine utavumilia, lakini ikifika mahali unapigwa kofi utatoroka tu. Ndugu mwenyekiti wa chama hapa na mwenyekiti wangu wa halmashauri, sio kwamba Chadema labda nimeiacha kwa sababu labda nina chuki nayo. Lakini vitendo vya baadhi ya viongozi ndani ya Chadema ndio wamenifanya kwamba mimi nione kwamba sasa kwa umri wangu sio mahali pangu pa mimi kuanza kupigana na watu. Mwenyekiti, kama ukuwepo, nadhani ulikuwepo. Mimi nimeamua ugomvi tulipokuwa kwenye baraza pale tunafanyia kwa wadeni. Tumeamua ugomvi, madiwani tunataka kupigana kutoka chama kimoja. Hilo limeniuzi sana kwamba sisi ni watu wazima. Tulipigana siku za nyuma. Mimi nilikuwa miongoni na wa kupiga mikono, waliozaliwa hapa wananifahamu. Lakini sasa nianze kujifunza umri huu, nianze kujifunza tena ubondia.
Ngumi
Anayenifahamu dadangu huyu hapa, tumesoma shule moja. Tumesoma shule moja, ananifahamu. Nilikuwa sipigiki.
Amina. Hata mimi nilikuwa nasikitika.
Lakini sasa umri huu nianze kujifunza ngumi.
hapana,
Iliyonitoa ni ustaarabu ambao watu unapaswa kuheshimiana. Kama ni chama tukiheshimu na watu tuheshimiane. Ndio hilo ambalo nikaona kwamba sasa kwa umri wangu siwezi kuvumilia hayo. Nisiseme sana, niseme tu kwamba ninarudi hapa ili nifanye shughuli za chama. Kilichokuwa kimenirudi, kimeniudhi hapa nacho nitakisema hapa hapa. Ni pale ambapo walikuwa chama kilikuwa hakifuatilii yale kero za wananchi.
ndio.
Kilikuwa chama kifuatilii kero za wananchi, wananchi wanalalamika lakini kero zao wanabaki vile vile. Ndicho kilichonitoa tu hicho, kwa sababu mimi nimezaliwa kutetea mtu wa aina yoyote yule, lakini mimi mwenyewe kujitetea. Huwezi kutetea watu wakati wewe mwenyewe unashindwa kujitetea. Sasa chama kilikuwa wakati ule hakifanyi vile, lakini kwa sasa hivi naona hizo kero kinafuatilia sana sana kila kunapopita. Kwa hiyo nikaona mimi mahali pangu kwa sasa hivi ndio hapo.
Karibu sana.
Nisiseme zaidi, nisije nikasema zaidi, niseme tu hayo ndio machache ambayo nimekuja nayo. Nafikiri kwamba kuja kwangu huku basi tushirikiane ili tutatue kero za wananchi. Asanteni sana.
Chama cha Mapinduzi tunamkabidhi kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi rasmi. Kwa hiyo kuanzia leo baba yangu Kibona ni mwana CCM halisi ambaye ana haki zote ambazo mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anazo. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante, nashukuru.
Aya.
Nashukuru sana.
Sasa tutoe kwanza ili shati, ili koti.
Ehe.
Tuingie nyumbani.
Alafu
Uingie nyumbani
Nyumbani kumenoga.
Nyumbani kumenoga rafiki.
Piga msumari kabisa.
Nyumbani kume
Noga.
Mnajuaje saizi yangu?
Tumekuona unaweza.
Oye! Asante.
CCM oye!
Oye!
Asante sana.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.